Sasa umenielewa kabisa matumizi yake, si ndio?
Nimekuelewa, ila mimi naona ungenisaidia tu kuweka peke yako kwa sababu mimi naogopa kuweka.
Ah, unaogopa kuiweka hii? Ah, haina shida. Ila sasa dada yangu, kitu kingine, kuwa makini. Kuwa makini na watoto, kwa sababu hii sumu inatembea mwilini kwa muda wa dakika hii moja tu. Kiumbe chochote kinacholamba kinapoteza.
Kwa nataka kuniambia panya watakufa kwa haraka sana?
Panya anapotea. Hiyo unanyunyizia kama hivi. Na panya tabia yao si uloo. Kwa hii kiboko ya mloo hii. Ndio maana hii unaweka kwenye chakula. Umeona hii? Alafu mimi mwenzio nina sumu za aina zote. Nina sumu humu ya mamba, sumu ya kiboko humu, simba. Wote wapo sumu zao. Kwa hii nyingine nimenyunyizia kidogo. Hii nyingine ilobaki utatumia. Unaweka kidogo. Sawa?
Sawa kaka.
Hii nakuwekea kwa hapa hii. Sasa hakikisha unanawa mikono.
Sawa.
Usijali kuhusu mimi, sina sanitizer humu.
Ah, nitakumbuka kuna. Kwani kuwekea tu panya wote wanakufa.
Panya wote wanakufa. Alafu weka mbali kabisa na watoto, binadamu wa kawaida hii weka mbali. Sababu anaweza akaonja hapo, mtu anapotea dakika 0.
Haya, asante kakaangu.
Ah, nashukuru.
Haya.
Ah, utanipigia basi.
Haya.
Haya, sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto, simini, utitiri, daya, mapanga, sipele, tangu tangu, sumu ya panya. Ya hizi ipo na gundi ya kuna panya ipo.
Yule unajua ile pale ni shilingi ngapi? 300,000, 300,000. Kwenye 300,000 wewe unachukua 20, mimi nachukua 30. Kwa hiyo ya kwake 250. Sasa mbona unataka ulete tamaa ndugu yangu? Si kila siku biashara tunafanya fresh, mambo yanakwenda vizuri, shida nini? Nini? Mwambie tu. Mwambie mimi ndo nimekuagiza, haina shida. Sawa? Sawa, hamna shida. Si unajua tena mjini hapa ndugu yangu. Alafu na ile nyingine ile wewe ukirekebisha utaniambia. Tunasukuma uaminifu tu. Yaani hapo kinga uaminifu. Sawa, haya kaka, hamna shida. Na wewe tena? Sawa. Sasa bila hivyo tunaishi ndugu yangu. Mjini bila hivyo hatuishi kaka. Haina shida, haina shida. Sawa. Na ile sasa ile wewe ukishachezesha utaniambia mimi. Haina.
Mtu dogo kupiga chaba hapo chini.
Chini hapo.
Chini na kama kuna kiwa. Mwana dogo.
Wewe, babu, unafanya nini hapa? Unafanya nini? Unafanya nini?
Shika hiyo.
Mtoe, mtoe, mtoe.
Sogea, njoo, njoo.
Mtoe, mlete huku.
Njoo, njoo. Ulikuwa unafanya nini?
Ah!
Ulikuwa unafanya nini? Njoo.
Njoo huku. Njoo huku. Ulikuwa unafanya nini?
Fanya nini? Mimi nimekuona kwenye geti kule.
Kioo chako hapa kinafanya nini? Yaani wewe unachungulia na utu uzima huu unachungulia nini?
Wewe sikia. Wewe sikia. Muona nini?
Subiri dawa yake ndogo. Huyu dawa yake ndogo. Unaleta Nisipige, nisipige.
Ah, usipige wewe. Ngoja kwanza.
Nisipige. Mpe kioo chako. Chukua kioo chako. Chukua kioo chako. Tulia. Tulia.
Dogo kaona eh. Toka kule jana mimi Wewe unaona.
Wewe mwache, mwache. Mimi dawa yake ndogo, hebu tulia. Tulia kwanza. Ngoja. Ngoja, mwache.
Vipi?
Ah, wewe tulia. Niache, leo niache.
Wewe unataka tumesikia.
Leo niache. Babu, kimya, hamna kulia. Kelele. Oloko utoe sauti mbwa. Wewe mjinga nini? Wewe mimi nimependa kuwa na mzigo.
Oa, vipi mtoto unapanda au upande? Oa wewe. Hebu sogea baba.
Yaani, Mungu kweli mkubwa. Sikutegemea kabisa. Kaya kwanza.
Hapa sasa haka. Sina shida tena kutafuta mambo sijui nini sijui nini baadaye. Zangu.
Mandunje. Nimeweka chipsi zangu pale. Nani kazichukua?
Sasa chips unaniuliza chips mimi zinanusu nini ndugu yangu?
Mandunje. Mimi nimekuja nimeweka chipsi zangu pale, kitendo cha kwenda kuanua nguo nje, kurudi ndani chipsi zangu hazipo. Nauliza nani kachukua chipsi zangu?
Ndio na mimi nakuuliza wewe, mimi hizo chips zinanihusu nini mpaka nichukue chips zako?
Rosie! Rosie!
Makubwa.
Rosie. Mimi nimekuja na chipsi zangu nimeziweka pale. Kitendo cha kwenda kuanua nguo nje na kurudi ndani chipsi hazipo. Nani kachukua chipsi zangu?
Chipsi? Ndio ushangae shoga yangu.
Sasa mnauliza nini? Nini hapa ambacho hamjakisikia?
Yaani unanitoa ndani kwa mambo ya kijinga kama haya? Chips. Sasa mimi nichukue chips nizipeleke wapi au za kazi gani kwangu?
Najielewa. Haya.
Yaani mwalimu mama, yaani mitaala ingebadilishwa tu. Yaani ingekuwa kuna darasa la kwanza mpaka la tatu.
Hebu kwanza usijisemeshe wewe saizi umetoka shule saizi umefuata nini hapa nyumbani?
Si tiketi ya mrudi makwao.
Saizi saa 4 hii asubuhi.
Nitakuwa nimewahi nimechelewa mama.
Hebu toka toka nenda ndani bwana, tuna mazungumzo yetu sisi hapa.
Yaani yuko anataka kunipiga, anataka kuniumiza. Nani anataka kuniumiza sasa?
Toka bwana.
Mbona mimi sijakuelewa bado? Chips?
Ah, tuchanganya tu hapa.
Yaani wewe umenitoa ndani, nipo na starehe zangu, niko na mume wangu, unanitoa ndani kwa ajili ya mambo ya kipumbavu kama haya. Wewe kweli hujielewi dada, uko sawa kabisa.
Mwenyewe nataka nishangae.
Mimi ngoja niwaambie, mimi nina maana yangu. Naulizia tena jamani, nani kachukua hizo chipsi?
Babu wewe, hamna aliyechukua chips hapa.
Mnanichanganya. Mimi naambia kwenye zile chipsi kuna kitu nime
Wewe Andunje.
Mama, mama nini?
Andunje.
Nimekula.
Nini? Eh?
Umeweka pale.
Nini?
Mandunje, mwache mtoto aongee.
Aongee nini?
Mama,
Andunje.
koli na baridi, koli na baridi, koli na baridi mama.
Kuna shida gani?
Mama koli na baridi. Nimekula chips.
Hey! Nilisema.
Wewe.
Ndio maana nilikuwa nauliza.
Anko Musa.
Chips?
Eh? Vipi?
Chips zina nini?
Andunje.
Eh?
Chips zina nini?
Andunje.
Hebu simama, kala nini wewe? Kala nini?
Nimekula chips.
Jirani, ngoja niwaambie. Humu ndani nafikiri kila mmoja anajua kwamba panya anatusumbua sana kila siku.
Eh.
Naambiaga tushughulikie, je, hamtaki. Kwa hiyo mimi leo nikaamua kutoka kwenda kununua chipsi. Niliponunua kule chipsi nikaweka na dawa ya panya huko nikaleta humu ndani.
Mbona hujasema?
Hebu mshike, mshike, mshike.
Jamani, kamulia mwanangu jamani.
Mbona hujapata taarifa? Hivi una akili timamu kweli dada?
Mshike.
Jamani nisaidie.
Nimekula chips. Nimekula umeweka na kipande.
Wewe umezaa kweli wewe? Wewe utakuwa mgumba wewe.
Nimekula chips umeweka na tomato. Wameweka na tomato chips.
Wewe.
Wameweka na mboga.
Basi. Jamani nisaidieni jamani.
Nenda huko chumbani wewe.
Nisaidieni jamani.
Wewe uko sawa, utakuwa na matatizo sana wewe. Una akili timamu kweli wewe?
Israeli mkubwa wewe.
Wewe, hivi unajua humu ndani kuna watoto?
Jirani, najua ndio maana nilikuwa nauliza
Wewe
Sasa kwa nini unaleta chakula
hapa.
unajua hata uchungu wa mtoto wewe.
chenye sumu? Eh? Unajua kama hii kesi? Eh? Utakuja kufungwa wewe.
Mtakuja mfungwe.
Hmm? Unajisikiaje?
Anko Musa.
Eh.
Anko mwambie usipige kelele. Maziwa hataki kelele.
Sogea huko apate upepo, sogea. Mhm.
Jamani.
Utakuja kufungwa, kuwa makini wewe.
Huyu ananiulia mwanangu mimi huyu.
Eh.
Lakini ndio maana mimi nilikuwa nauliza.
Unajisikiaje?
Unauliza nini wewe?
Eh? Sasa.
Eh?
Usirudie tena siku nyingine, usirudie tena.
Vipi?
Unajisikiaje?
Vipi?
Sasa hapa nisikia kidogo afadhali. Ningepata kama vibagia hivi, yani kama vikamati hivi, vikababu hivi.
Unasemaje wewe? Eh? Unasemaje?
Hapa ningepata kama vikababu, nimeshapata maziwa. Ningepata kama vikababu hivi, vikachori.
Wewe si unafanya masiara.
Mwache.
Eh?
Mwache mtoto.
Unaleta masiara umelo tu, nyoo ule utakuua mtoto wewe.